Mesdames et messieurs, puis-je avoir votre attention, s'il vous plaît?
Signore e signori, posso avere la vostra attenzione, per favore?
Ladies and gentlemen,
May I have your attention, please?
Good evening.
Msikilizaji mpenzi wa SDA Youth Preachers, tunakaribisha tena kwa fundisho letu la unyumba wa Kikristo, kuandaa familia bora. Tunapokuwa katika fundisho inayotuambia siri ya kuishi siku nyingi, siri ya kuishi siku nyingi. Katika kuishi siku nyingi, kwanza siri ni kile kitu ambacho kinajulikana na mtu mmoja tu, yaani kitu au kinajulikana na watu wachache katika kundi. Siri ya kuishi siku nyingi. Wengine wanapaswa uliza siri ya kuishi siku nyingi ni nini? Wengine wanapaswa sema siri ya kuishi siku nyingi ni kuzaliwa katika familia tajiri. Siri ya kuishi siku nyingi ni kuwa na afya nzuri. Siri ya kuishi siku nyingi ni kuwa na mke mzuri ama ni kuwa na pesa. Yote ni majibu ambayo iko sahihi pia na katika kufanya exame kila siku, yani kupimisha mwili siku nyingi, pia ni siri ya kuishi siku nyingi. Lakini pia tunapoenda katika maisha ya kiroho, siri ya kuishi siku nyingi, unaposoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 5 mstari wa 16 inatuonyesha kwamba siri ya kuishi siku nyingi ni katika kuzifunza na kusoma kila siku maandiko matakatifu na kushika yale yaliyoandikwa ndani yake. Siri ya kuishi siku nyingi. Katika kupangilia familia iliyo bora, familia ambayo tuweza kuishi siku nyingi, tuweze kuzingatia maandiko matakatifu. Siri ya kuishi siku nyingi, kunapokuwa mfano amri za kushika, ikiwemo amri 10 za Mungu. Amri ya kwanza hadi ya 4 inapotuonesha namna ya kushika amri za Mungu, yaani uhusiano wa mwanadamu pamoja na Mungu, ikiwemo amri ya kwanza inaposema usiwe na miungu mingine ila mimi. Yaani watu usimtegemee mtu mwingine isipokuwa muumbaji peke yake. Familia yako utaweza kuishi siku nyingi. Yaani tusiwe kama wale watu ambao wanaishi Freemasonry. Historia wale watu inaonekana kwamba wanapewa siku chache. Wale ambao wanafanya fetisheri nao pia hawaheshimu Mungu, yaani siku zao zinaendelea kupunguka namna siku kwa siku. Siri ya kuishi siku nyingi unapokuwa pia Sabato, unapopumzika Sabato. Kwa ajili ya watu wa kufanya afya, wanaonyesha kwamba mtu yule ambaye anachoka sana hawezi kuishi siku nyingi. Lakini unapokamata siku ya kupumzika, taendelea kutoa sante ambayo ni afya nzuri na taendelea kuishi siku nyingi, yaani bila kutumika 7 juu ya 7. Ngoja tupatie siku ya kutumika 6 juu ya 7 na siku ya 7 unapumzika na unapozingatia maandiko matakatifu. Siri ya kuishi siku nyingi katika amri ya 6, kwanza amri ya 5 mpaka amri ya 10, natuonesha uhusiano wetu kati ya mwenzako pamoja na mwenzako, yaani uhusiano wako pamoja na jirani yako. Jirani yako wa kwanza ni mzazi wako. Naposoma Kumbukumbu la Torati sura 5 mstari wa 33 nasema, heshimu baba yako na mama yako jinsi Mungu wako alivyokuagiza wewe, ili siku zako za amani zipate kuwa nyingi katika dunia ambayo Bwana Mungu alikupatia. Jirani ya kwanza ni mzazi wako. Yaani mtu yule ambaye unamheshimu ni mtu yule ambaye unamheshimisha. Yule mtu ambaye unamheshimu hauwezi kuitika azaraulike pia mbele ya watu. Mtu yule ambaye unamheshimu, unamheshimu na hawezi kuteseka wakati wewe pia unakuwa na namna ya kumsaidia. Heshimu mzazi wako. Heshimu maonyo yote ambayo anakupatia. Familia yako ili itakuwa bora utakapoingia katika familia. Heshimu wazazi wako wote.
Pia unaposoma kitabu kia Petro wa kwanza sura 4 kinatuonesha kwamba pia tuweze kuheshimu watu wote. Yaani inasema kwamba katika kupenda mambo yote, yaani juu ya yote, pendeni nyinyi kwa nyinyi, kwa sababu upendo unaficha wingi wa dhambi. Kwa sababu yule mtu ambaye unampenda hawezi kumfanyia mabaya, yule mtu ambaye unampenda hawezi kumwibia, yule mtu ambaye unampenda hawezi kumsengenya. Yaani tuweze kupendana sisi kwa sisi, tuweze kuheshimiana, tuweze kutii amri za Mungu ili tuweze kuishi siku nyingi. Mungu wa neema aendelee kutupatia nguvu. Mungu wa neema aendelee kutusaidia tuweze kupendana sisi kwa sisi, tupende wazazi wetu, tuwaheshimu, tuheshimishe watu wote, ili na pia tuweze kutii amri za Mungu, ili atakapokuja akuje wakati familia zetu zinakuwa imara na wakati familia zetu zinakuwa na amani. Mungu atubariki kwa jina la Yesu Kristo, amin.
13. Mesdames et messieurs, puis-je avoir votre attention, s'il vous plaît?
Signore e signori, posso avere la vostra attenzione, per favore?
Ladies and gentlemen,
May I have your attention, please?
Good evening.